Halo, habari. Naitwa Chabala Mohamedi, mimi ni afisa habari wa tawi la Yanga Mafia. Nipo na katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mafia, ndugu yangu Hassan Kibuyu. Tupo hapa leo, kuna jambo ambalo nataka tulielezee kwa niaba ya siku ya kesho Jumatano tarehe 8 kuendea mchezo wetu dhidi wa Lion Bamako. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hassan Kibuyu wa tawi la Yanga Mafia. Leo hii tumekuja na taarifa rasmi ambapo tawi la Yanga Mafia limeamua kufanya tukio kuelekea mchezo wetu dhidi ya Real Bamako, ambapo kwa pamoja kama kamati tendaji tumekubaliana wananchi wote wanaoishi Mafia na wale ambao wako nje ya Mafia ambao wanaweza wakafika siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri katika ukumbi wa Funguni Bar, ambapo tunaojua kuelekea maeneo ya airport pale, tutakuwa na tukio maalum ambapo tumekubaliana sisi kama tawi la Yanga Mafia kwa pamoja tutakaa pale, tutajikusanya kwa ajili ya ile tukio, tutaangalia mechi pamoja. Lakini pia kutakuwa na kitu cha tofauti kwa sababu tumeamua kuipa jina na ukubwa hii siku. Tumeita Mwananchi Mbuzi Party ambayo tutaifanyia pale na kutakuwa na shughuli kadhaa tutaweza kuzifanya pale. Tutakuwa na chakula kama ilivyosema Mwananchi Mbuzi Party ambayo tutaifanyia pale kwa pamoja. Tutachoma mbuzi, tutachoma ndizi, tutaangalia mechi pamoja, tutafurahi. Ndani yake kuna mambo mengi ambayo yatakuwa kama ni faida kwa sisi kama tawi la Yanga Mafia, ambapo kupitia ile jina lenyewe la Mbuzi Party ambao sisi kama tawi la Yanga Mafia tunaweza tukanufaika na kuweza kujinasua kiuchumi na vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavifanya. Sisi kama uongozi tulikaa na kuangalia na tumekuja na hilo tukio ili tuweze kukusanyika wananchi wote, kwa maana kwamba kutambuana, kufurahi pamoja na kuenjoy soka safi linalopigwa na timu yetu ya Young Africans na kufurahi pamoja. Lakini pia tutapata vyakula pale na vinywaji ambavyo vyakula vitakuwa katika mpangilio. Tutakuwa na portion za VIP ambazo zitapatikana kwa shilingi 20,000. Tutakuwa na portion za VIP B ambazo zitakuwa na kwa gharama ya shilingi 15,000, lakini tunazo zile za shilingi 10,000. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tumeweza kumwangalia hata yule mwananchi wa chini ambaye hana uwezo wa shilingi 10,000, 15 wala 20. Naye pia hatujamwacha hivyo hivyo. Anaruhusiwa, anaombwa aje kwa kile kidogo alichokuwa nacho. Atakuwa ni sehemu ya tukio. Naye pia atakuwa ni sehemu ya burudani hii. Ataweza kupata nyama choma pamoja na ndizi kwa hiyo aliyokuwa nayo. Ukiwa na shilingi 5,000, ukiwa na 2,000, 3,000, ukiwa na 1,000, njoo. Hiyo ni kwa ajili ya Yanga yako. Hiyo ni kwa ajili ya burudani yako, lakini pia hiyo ni kwa ajili ya maendeleo ya tawi lako la Yanga ya wilaya Mafia. Ikumbuke kwamba Mafia nzima mwenye tawi ni Yanga tu peke yake. Hakuna kiumbe kingine chochote kilichothubutu kutengeneza tawi ndani ya wilaya hii ya Mafia. Ni sisi tu Young Africans. Hakuna kolo yoyote atakayeweza kumudu gharama za kutengeneza za kuunda tawi ndani ya wilaya hii ya Mafia. Ni Yanga peke yake. Ona ukubwa wa Yanga. Ona thamani inayokupa wewe mwananchi wa Mafia, Yanga inavyokupa. Tumekuthamini, tumekufikia mpaka hili. Njoo pamoja pale Funguni Bar, tuwe pamoja maeneo ya airport pale, njoo tuburudike pamoja, tuishangilie Yanga yetu pamoja, tuifurahie Yanga yetu pamoja, lakini pia tuichangie maendeleo ya tawi letu la Yanga ndani ya wilaya ya Mafia. Tuna mambo mengi ya kufanya kama tawi. Tunahitaji kutengeneza vitu vingi. Tunahitaji kuwa na ofisi, tunahitaji kuwa na sehemu yetu kama Yanga daima ambayo sisi tumiliki, ambayo tutapata burudani mbalimbali pale, tutaweza kuangalia mechi zetu za Yanga na vitu vingine. Lakini wa kuifanya hivyo ni nani? Ni sisi viongozi na wewe mwananchi. Uwe na kadi ya wanachama au huna kadi ya wanachama, tunatambua thamani yako na mchango wako. Tunakuomba njoo siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi huu wa 3, yaani kesho. Njoo wewe, mwanao, familia, mpenzi, rafiki, njoo naye, tutakupokea kwa pamoja. Lakini pia ugali sukari utakuwepo, sio mbuzi peke yake, hata ugali sukari tutaweza kula. Labda afisa habari, una lipi lingine la kujazia hapo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa hivi maandalizi yamefikia 100% katika hii tukio ambalo tunaliendea. Kwa hiyo kila kitu kipo safi, wala usio na wasiwasi. Fika kwa muda kuanzia saa 9 kamili. Fika maeneo Eneo husika, pata kiti chako, pata kinywaji chako, kila kitu kipo sawa mpaka sasa hivi. Labda katika masuala mengine, Mheshimiwa Katibu, juu ya swala zima la usafiri nafikiri ni karibu zaidi kwa wale ambao walikuwa katika wilaya hii ya Mafia, si mbali, ni eneo ambalo ni la Funguni Bar au kwa kawaida tumezoea kuita ni Matako Bar, sio jina baya hili. Kwa hiyo karibuni wote, mimi kama afisa habari nawakaribisha wote, wale waliokuwa wanachama, wasiokuwa wanachama na wale wenzetu wa upande wa pili wale makolo, wala msijisikie vibaya, karibuni wote, asanteni sana.